Unajua mtu ambaye anajiamini ati ni msomi huwa hawezi ogopa kwanza kitabu. Kwanza Shafii analazimisha ati tulikuwa na makubaliano. Shafii anaogopa vitabu. Shafii anaogopa vitabu. Kama anakubali mjadala na mimi, kwanza akubali vitabu. Na asiniweke maneno ya kwamba mimi nakataa vitabu. Mimi hakuna kitabu nakataa, hata kama kuna gazeti itamsaidia kwa kuleta hoja kwangu, aje na hiyo gazeti. Na mimi anikubalie nikuje na vitabu vyote vinavyouzwa katika maduka ya Kiislamu.
Ikiwa tutaruhusu kila kitabu kisomwe, sio dini tena, utakuwa mchezo wa kuigiza huo. Maana kwa tunasema kila kitabu kiletwe kisome, mimi nitatengeneza kitabu, atatengeneza kitabu, sio dini. Na Mungu mwenyewe anataka wanadamu waongozwe na vitabu ambavyo anatakiwa waongozwe, si kwa mujibu mwenyewe anavyoteremsha. Haruhusu mwanadamu alete kitabu chake kiwe muongozo. Kwa hiyo Mungu anapoleta wanadamu katika dunia akawaletea mitume, unadhani atawaletea bila muongozo? Lazima kuna muongozo, atawaambia fateni hiki, fateni hiki, fateni hiki, ili mradi tusifuate vitu vingine. Kwa hiyo sisi kwetu sisi Waislamu, Mungu katuzungumzia vitu viwili, Qur'ani na hadithi. 42:10 Qur'an, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Waislamu, muongozo wenu ni Qur'ani na hadithi, sio kitabu changu ninachotunga mimi. Hata wewe ukitunga kitabu lazima kiambatane na Qur'ani au kiambatane na hadithi, sio kitabu kwa kila mtu tuokote tufanye mjadala. Ndio maana hiyo sio mijadala ya kisomi, wenye akili wanatucheka. Yaani kule mtu katoka huko kashiba dengu kwa mkewe, katoka kitabu chake Muhammad kafanya hivi, tukileta hoja kwamba hiki ni hoja. Hiyo sio dini hiyo, na wewe utakuwa umeshindwa mjadala. Mjadala lazima tukubaliane kwamba tunasoma vitabu ambavyo Muislamu atakubali na Mkristo atakubali. Sisi zaidi ya Biblia tumesoma kitabu gani? Wewe ulikuwepo kwenye mjadala, zaidi ya Biblia tumesoma kitabu gani? Hakuna kitabu. Unajua Wakristo wanaongozwa na nini? Na Biblia. Ndio maana sisi tunasoma Biblia. Sasa wewe kama utakuwa unasema kwamba mimi nahitaji tulete vitabu, basi wewe huwezi mjadala, kwa sababu tufanye mjadala kwa vitabu ambavyo Mungu anavitaka ndio tuvifanyie mjadala. Sio kila kitabu cha kuokota tufanyie mjadala, hakuna iko kitu. Na ndio maana mimi katika masharti yangu, kwa sababu Uislamu unaongozwa na vitabu, tulete vitabu ambavyo Mungu anavikubali hivi tufanyie mjadala hivyo vitabu. Sio kitabu katunga mtu tufanyie mjadala. Mimi sina habari hiyo kwangu.